Oh yes, hatimaye Harmonize ameamua kutoa ya moyoni na kutema nyongo kuhusu suala la ushindani na vita vya maneno vinavyoendelea kati ya magwiji wawili wa muziki wa Bongo Flava, nikimaanisha Naseeb Abdul Juma Isaac aka Diamond Platnumz na Ali Saleh Kiba aka Alikiba. Inasemekana Harmonize ndiyo anawaheshimu sana Alikiba na Diamond Platnumz na anatambua kuwa Alikiba na Diamond Platnumz ndio wasanii wawili wanaoiwakilisha zaidi vyema kabisa nchi ya Tanzania katika masuala mazima ya muziki. Vita vya kutupiana maneno kati ya Diamond Platnumz na Alikiba vilianza baada ya Diamond Platnumz kutangaza kuwa atakuwa on trend kuanzia mwezi wa 7 mwaka huu wa 2023 mpaka mwaka 2024 kwenye digital platform zote. Pengine Alikiba hakupendezwa wala hakukubaliana na mtazamo huu na msimamo huu wa Diamond Platnumz na mategemeo hayo ya Naseeb Abdul Juma, nikimaanisha Diamond Platnumz, na ndipo sa Alikiba naye akatangaza kuachia nyimbo mfululizo na kuahidi kumshusha Diamond Platnumz kwa namna yoyote ile kwenye nafasi hiyo ya kwanza, na Alikiba ndiyo atakuja kushikilia nafasi ya kwanza kwa muda mrefu zaidi hasa kuliko ule ambao Diamond Platnumz ametangaza kuwa atakuwa on trending. Of course, Diamond Platnumz na Alikiba ndio wasanii wawili wa muziki wa Bongo Flava wanaofit kupimana nguvu na kushindana kimuziki kwa kuwa ndio wasanii wawili wanaokubalika zaidi na wenye ushawishi kwenye game la muziki wa Bongo Flava. Sasa Harmonize naye akaona isiwe kesi, atoe ya moyoni na kuyaweka hadharani mambo ambayo ye anaona kuwa ni sahihi kuyafanya kwa wakati huu. Na Diamond Platnumz na Alikiba ndio wasanii wawili ambao wanatakiwa na wanastahili kupewa heshima ya kipekee katika muziki wa Bongo Flava, kwa kuwa wasanii hawa wawili ndio wasanii wanaoiwakilisha vizuri nchi ya Tanzania katika muziki wa kimataifa, na ndio wasanii wawili wa muziki wa Bongo Flava ambao wana mashabiki kutoka katika kila pembe ya dunia hii. Mtazamaji wa Bongo News, kabla hatujaendelea na taarifa hii na kabla hatujakusomea mtazamo wa Harmonize kuhusu ugomvi wa Diamond Platnumz na Alikiba, kama bado hujajiunga na familia yetu ya Bongo TV, tafadhali bonyeza maandishi meusi yanayosomeka subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notifications pindi tutakapokuwekea taarifa mpya. Baada ya kufata hatua zote hizo mbili, basi utakuwa tayari umeshajiunga na familia yetu ya Bongo TV na utaendelea kupata I mean taarifa zote na habari zote za burudani za muziki kutoka kwa wasanii wa ndani na nje ya Tanzania. Back to the story ni kwamba Harmonize ameonyesha ukomavu mkubwa wa kiakili na hekima baada ya kuzungumzia mtazamo wake kuhusu vita vya maneno vinavyoendelea kati ya Diamond Platnumz na Alikiba. Nami na kusomea mtazamo wa Harmonize kama ifuatavyo. Na Harmonize anasema kuwa "This one goes to you all Konde Gangs, especially personally, I don't have anything to prove in our own country. I really don't have energy to fight my own blood brothers. That's why I swear to God, we are too old for that. It can be business, yes, but what the future? Let's team together, we can do it bigger. We are lucky enough 2 billion Africans. Let's learn from our neighbors Nigeria. Mambo ya kuvunjana moyo, kuchambana, kuchokana, huyu kakosea, huyu kapatia, tunaoneshana mapungufu na kujishusha wenyewe. One love. Business, let everyone do it on his own way. We all going to the top." Harmonize hakupendezwa kabisa na vita vinavyoendelea kati ya Diamond Platnumz na Alikiba, na huu ndo mtazamo wake. Na Harmonize inaonekana hajapenda kabisa magwiji hawa wawili wa muziki wa Bongo Flava wagombane na watupiane maneno ya kuoneshana kejeli na maneno ya kuchambana katika digital platforms, kwa kuwa Harmonize anapenda kazi ifanywe kwa team Na muziki wa Bongo Flava uweze kukua kwa pamoja, wasanii washirikiane, wasanii wafanye kazi kwa pamoja kwa kushirikiana, ili muziki wa Bongo Flava uweze kupata heshima katika mataifa ya nje na uweze kupata nafasi kubwa zaidi ya kusikilizwa katika mataifa ya nje, na hatimaye muziki wa Bongo Flava uwe moja kati ya muziki ambao unapendwa zaidi ndani na nje ya Afrika. Mtazamaji wa Bongo TV, kama bado hujajiunga na familia yetu ya Bongo TV, tafadhali ujiunge sasa kwa kubonyeza maandishi meusi yanayosomeka subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notifications pindi tutakapokuwekea taarifa mpya. Bongo TV the best.